Mashirikiano haya malengo yake ni kuendeleza ili eneo la ufundi na ufundi stadi. Mtakuwa mnafahamu kwamba wenzetu wa China wako mbali sana kwenye eneo la ufundi na ufundi stadi, na ndio maana tunapata bidhaa nyingi sana kutoka China. Ni kwa sababu hiyo. Vingine inatengenezwa kwenye viwanda vidogo vidogo sana. Kwa hiyo tulitafuta huu ushirikiano ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukapata uzoefu kutoka kwao, uzoefu ambao utatusaidia sisi kwenye wakati huu tukiendelea na hiyo elimu ya ufundi na ufundi stadi.
Kupitia utaratibu wetu huu tumeanza mwaka jana, ambapo tunaviunganisha hivi vyuo vya Tanzania na China hasa wakipitia NACTVET. Kwa mwaka jana vilikuja zaidi ya vyuo 45 na mwaka huu umekuja zaidi ya vyuo 40. Kwa hiyo tunatarajia hivyo 45, 40 kama 85 hivi wanashirikiana na vyuo kama hivyo Tanzania. Lakini unaweza ukakuta chuo kimoja cha China kinashirikiana na vyuo zaidi ya kimoja vya Tanzania. Kwa hiyo tunavyofanya hivyo tunajaribu kupeleka utaalamu unaotoka kwa wenzetu kutoka China kwenye vyuo vyetu. Likewise na vilivyoko kwenye vyuo vyetu unapelekwa kwenye vyuo vya nje. Matarajio ni kwamba vyuo vyetu sasa vitaona wenzetu wanafanya nini, ambao wametutangulia kwenye teknolojia, ambao wametutangulia hata kwenye uwekezaji kwenye elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.